OSTV kwa ajili yako.
Habari, katika maisha huwa tunajua kwamba tunapitia hatua mbalimbali za ukuaji. Tunaanza katika kuwa watoto wadogo kabisa na taratibu tunakuwa. Tunakuwa kimwili, tunakuwa kiakili na katika kila nyanja. Huwa tunapitia hatua za ukuaji, wengi wao tukiwa shuleni, shule za msingi ama sekondari na vitu kama hivyo. Wanawake wanapitia mambo yao na wanaume pia. Sasa leo nimetembelea shule moja ya msingi iliyopo hapa Mtwara, Mtwara mjini, shule ya msingi Lirungu. Tupo zetu Mtwara mjini, Tanzania. Yeah, mimi naitwa Madam Cake na leo nikiwa hapa shuleni naweza kanifahamu wanafunzi wanafahamu nini kuhusiana na maswali ya hedhi na pia kuna watu wamekuja hapa kwa ajili ya kutoa msaada wa pedi ama taulo za kike. Kwa hiyo nikuombe tu usiondoke hapo, ongozana nami mwanzo mpaka mwisho tusikie wamezungumza nini na wanafahamu nini na vitu kama hivyo. Karibu sana. Dada, habari ya saizi?
Salama, siku za kwako.
Niko poa. Naomba tukufahamu kwa majina na wewe ni nani?
Kwa jina naitwa Mwanaidi Simba, jina la kazi natumia Iron Cake au Iron Food Production.
Yaani una deal na mambo ya keki, si ndio?
Ya, nadili mambo ya keki pamoja na vyakula.
Okay, umekuja hapa kuwapatia watoto taulo za kike. Je, unaona hiyo itawasaidiaje katika masomo yao na harakati nyingine?
Unajua hizi taulo za kike zina umuhimu sana kwa watoto. Na hasa sasa hivi kwa sababu sasa hivi tunaenda katika ulimwengu mwingine tofauti na ule zamani. Kwa hiyo hii hali inapokutokea huwaga inaharibu saikolojia. Kwa hiyo nimeona kwa sababu mimi mwenyewe ishawahi kunitokea. Kwa hiyo nikaona baadaye na mimi nikikua nitakuja kufanyaje? Nitakuja kuwasaidia kwa sababu unapokuwa katika hali salama unafanya vitu vyako vizuri. Ila unapokuwa katika hali sio salama lazima utakuwa hauko active.
Ni kweli watoto wengi wa shule ya msingi bado hawajafikia hiyo hatua ya balehe ambao wanaweza kuwa wanatumia hizo pedi. Sasa ulivyowapatia pedi, umewapatia elimu gani au umewaambia nini ili itakapokuja kuwakuta wasishangae au wasijiulize hii ni nini?
Ni kweli watoto wengi wanakuwa ni bado, lakini kuna asilimia ambayo inakuwa wako tayari, lakini tumewapa elimu wote. Ukimwona mwenzenu yuko katika hali ile au alikaa kwenye benchi amenyanyuka amechafuka, mstilini, mpelekeni kwa mwalimu ili mwalimu afanyaje? Amsaidie. Au kama kuna mwingine amebeba pedi kwenye begi yake, basi amsaidie mwenzie, kwa sababu sisi wasichana wote, hata mimi, hata dada huyu, hata nyie, tuko katika hali hiyo mpaka kufa. Kwa sababu kuna watu special kwa ajili ya elimu, niliwafuata, nikaongea nao, wakakubali kunisupport, wakaja
Kawaida ya pedi hizi, usivae masaa yanayozidi 4. Mnajua sababu ya msingi ni nini? Tumesema hedhi ni damu itokayo katika uke, si ndio? Ndio. Damu ile inatua wapi? Inapotoka inatua hapa. Ikikaa muda mrefu hapa sehemu moja, huwa inajazalisha bakteria au vijidudu ambavyo vikikaa muda mrefu vinaweza vikakuzalishia vijidudu vikaingia ndani ya uke wako na kukutengenezea maradhi mbalimbali ikiwemo swala mnaloliita UTI. Sawa sawa? Ili kuhakikisha hilo, hakikisha masaa yasizidi 4, badili pedi yako.
wakanisupport kweli, wakatoa elimu, wakawafundisha na watoto wenyewe wakapenda na wameelewa. Kwa hiyo wanajijua kabisa hata ile hali ikiwatokea watakuwa wako salama.
Huu msaada umetoa wewe binafsi au ni shirika fulani ambalo linafanya kazi ya kutoa pads katika mashule au vipi? Au ni wewe tu binafsi umejisikia umeguswa yani?
Msaada nimetoa mimi mwenyewe binafsi kwa kile kidogo ambacho nakipata, na kidogo tena kuna wengine wamenisaidia kidogo ili kunisapoti kama rafiki yao, kama besti yao. Kwa hiyo nikawachanganya nikaja kuwapatia.
Basi nikushukuru sana, maana jambo lilofanya ni jambo zuri na litawasaidia sana watoto wetu mashuleni. Watasoma vizuri, watajisikia free, comfortable kama wanafunzi wengine. Asante sana kwa jambo.
Mimi nashukuru, ila wito wangu kwa wazazi, nawaomba mwanao unapomuona amefikia hatua fulani, naomba umpe elimu. Tusisubirie kwenda sekondari. Sekondari ni wale washakuwa watu wazima, Wana uwezo wa kujitunza na kujiweka usafi. Ila hawa ndio tunabidi tuwape elimu mapema ili waweze kuwa na uwezo wa kujitunza. Kwa sababu huyu ukimharibu angali yuko mdogo, ile akili inaharibika mpaka hakikua. Kwa hiyo naomba wazazi wao wanatoa elimu, wasiwaogope watoto wao, wawape elimu watoto wao, wawaulize kitu hiki unakifahamu, sikifahamu basi muelekeze ili baadaye haje kuwa mama bora.
Dada, habari za saizi?
Salama za kwako?
Safi, naomba ujitambulishe, unaitwa nani na unafanya nini?
Mimi naitwa Yela Ahmadi. Kwanza niko hapa kwa niaba ya Mtwara Biashara Connection, lakini pia mimi natambulika kama Easy Products. Najishughulisha na shughuli za ubuyu na pilipili.
Okay, umekuja hapa kufanya nini hapa shuleni?
Hapa leo tumekuja kwa ajili ya wasichana wetu, watoto wetu wa kike ambao tumekuja kuwapa kidogo ambacho tumejaliwa kwa ajili ya kuwasaidia kidogo, ambazo ni taulo za kike.
Taulo za kike. Okay. Nimeshuhudia zoezi zima lilivyoenda, wanafunzi wote wamepatiwa hizo taulo za kike, yani pedi kama wazungu wanavyosema. Je, unaona kufanya hivyo kunawasaidiaje watoto wa kike katika masomo yao?
Kwanza inaweza kusaidia mwanafunzi kuwa comfortable. Unajua ukitumia hizi taulo za kike za kisasa zinakuwa mara nyingi haziwezi kuvujisha, lakini tukitumia zile taulo za kike ambazo ni zile loko tunaweza tukasema, yani tukitumia vitambaa wakati mwingine mwanafunzi anakuwa hayuko comfortable. Kwa hiyo hii itamsaidia walau na yeye kuwa comfortable akifikisha kwenye zile siku zake. Ndio maana tunajitahidi ili zoezi liwe la mara kwa mara, kwa sababu kumpa mtu mara moja tu haisaidii. Kwa hiyo tunaangalia jinsi ambavyo tunaweza huu msaada yani ukawa endelevu, hasa kwa wale wasichana ambao hawajiwezi, kwa sababu kuna wengine ambao wazazi wao wanajiweza, wanaweza kuwapatia hizo taulo za kike.
Nimekutana pia na wanafunzi hapa wa shule ya msingi Lulungu. Naomba kwanza nifahamiane nao, wanaitwa kina nani, waniambie pia wako darasa la ngapi. Unaitwa nani wewe?
Fatma Said,
Fatma Saidi, darasa la ngapi?
la tano.
La tano. Unaitwa nani?
Barkis Said,
Barkis, darasa ngapi?
La nne.
La nne. Na wewe unaitwa nani?
Gloria Sylvester,
Gloria, na wewe darasa ngapi?
La sita.
Darasa la sita. Okay, nianze hapa kwa Fatma. Fatma, naomba uniambie wewe unaelewa nini unaposikia swala la hedhi, unaelewa kitu gani?
Naelewa kuhusu kuvunja ungo kwa mwanamke
Kuvunja ungo kwa mwanamke, sio kwa mwanaume.
na kwa mwanaume pia.
Kwa na wanaume pia wao huwa wanapata hedhi. Wanapata hedhi kivipi?
Pale wanapokuwa.
Wanapokuwa. Kwanza niambie hedhi unavyojua wewe hedhi ni nini?
Ni damu inayotoka kwa mwanamke.
Sasa umeshasema ni damu inayotoka kwa mwanamke, mbona unasema pia kwa mwanaume ipo? Wanaume huwa wanavunja ungo ila hawapati hedhi, sawa? Sawa, kuna tofauti hapo. Na wewe hapa naomba uniambie kuna dalili zipi ambazo zinaashiria kwamba huyu sasa amefikia wakati wa kupata hedhi au kubalehe?
Kuna vitu viwili ambavyo ni vikupatisha dalili za mwanamke kutoka damu sehemu za siri au ndio maana kuna chunusi aina mbili. Kuna chunusi za ndio za kubalehe pamoja na chunusi tu za kawaida.
Ndio.
Ndio hiko tunachoongea mimi.
Okay, na wewe unafahamu dalili zipi kwa mwanamke kuwa katika hatua ya kupata hedhi? Huwa anaonyesha dalili zipi kwa huyu sasa hivi kashabalehe?
Dalili ya kwanza, mwanamke matiti huongezeka kwa matiti kuwa matiti makubwa. Na dalili ya pili, mwanamke huanza kupata hedhi. Ya tatu, naye mwanamke anaweza kujisikia vibaya kukaa na wanaume. Pia mwanamke anaweza kushindwa kuongea na familia. Akipata jambo fulani anaona bora akashirikishe marafiki kuliko familia.
Okay, sasa leo naona mmepewa elimu ya kutosha kabisa kuhusu masuala ya hedhi na mmeletewa pedi, yani zile taulo za kike, na mmeonyeshwa jinsi gani mnatakiwa muwe mnazivaa, si ndio? Je, wewe unaona hii itakuwa inawasaidia vipi nyinyi kama wanafunzi kipindi mnachokuwa mnasoma mkiwa na zile pedi, zinawasaidiaje?
Inatusaidia kupata amani, kwa sababu kama una pedi ukiwa katika hali ya hedhi na uko darasani unaweza kujisikia vibaya wenzako wanapokuangalia, lakini ukivaa zile pedi unaweza kujisikia vizuri na ukapata amani ya kusoma.
Ni kweli. Na nyinyi mnaona pedi zinawasaidiaje mkiwa katika kipindi kile mnasoma afu ndo ghafla umejiona sasa umepata ile hali ya hedhi imekutokea ghafla, unaenda zako kwa mwalimu anakupatia pedi, anakusaidia, wewe unakuwa unaona imekusaidiaje hiyo?
Najisikia vizuri kwa sababu kama ningekuwa nimepata hedhi darasani wenzangu wangeniona au wavulana wangeniona, mimi ningejisikia vibaya.
Kweli hivi kuletewa pedi mmewahi kuletewa kabla ya leo?
Ndio.
Huwa wanaleta mara kwa mara eh? Okay, kwa hiyo hii ni huduma huwa ni endelevu, si ndio?
Ndio.
Mara kwa mara inatokea. Okay, mimi niwakumbushe tu, unapokuwa katika hali ya hedhi basi usijisikie vibaya wala usijione uko tofauti na wenzako. Kikubwa ujiamini na utaenda kwa mwalimu husika. Si kuna mwalimu ambaye anahusika nayo mambo eh? Yes, utamfuata mwalimu husika, utamwambia shida yako, atakusaidia. Sawa? Basi mimi niwashukuru sana, asanteni. Tutakutana tena siku nyingine. Basi nikushukuru sana mtazamaji kuwa nami tangia pale naanza mpaka sasa naelekea kusema bye bye. Ulikuwa nami Madam Keki, hapa ni OSTV Tanzania. Tunapatikana YouTube kama OSTV Tanzania. Nikukumbushe tu usiache kusubscribe, kulike, kucomment na kushare YouTube channel yetu ambayo ni OSTV Tanzania. Tunapatikana pia Instagram, Twitter na Facebook kama OSTV TZ. YouTube ni OSTV Tanzania. Nikushukuru sana, tutakutana tena wakati mwingine. Bye bye.
Asante kwa kutazama OSTV.
Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele.